Tuko na mwanamuziki wa hip hop kizazi kipya Rasco Sembo. Yes bwana, leo tumepiga story na msanii wa hip hop Rasco Sembo, na yeye bwana anaingia kwenye rekodi ya kutazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube, kwani ndani ya siku 4 amepata zaidi ya views 200,000. So anazungumzia kuhusiana na siri ya mafanikio yake mpaka kuweza kufanya vizuri kwenye mtandao huo wa YouTube. Huyu hapa Rasco Sembo.
Naweza nikasema mtandao kwanza umenishangaza, umeona bana, lakini pia mimi ni msanii ambaye ni new generation, umeona bana. Nikizungumza katika new generation ina maana kwamba katika kazi ambazo nimezifanya, yani kwa huu wimbo ambao nimeuachia wa Mwanamfalme nimeona umenishangaza kwa sababu sio kawaida yangu mimi kusema kwamba natoa ngoma inatizamwa kwa muda mfupi lakini watu ni wengi, kwa sababu ni namba ambazo nilikuwa naziona kwa mabraza zangu, umeona bana. Kuangalia ndani ya wiki moja siku nne nakuta mtu ana 200,000, nilikuwa naona kwa mabrother ambao tayari washatutangulia, umeona bana. Kwa hiyo kupata namba kama hizi hapa, mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru mashabiki, na pia nimeamini ukifanya kitu kizuri basi watu wanakupokea. Kwa hiyo na imani kabisa hizi namba zimepatikana kutokana na kazi ambayo imefanyika katika ubora, katika ubunifu, umeona bana, kwa sababu tumeweka uhalisia. Bwana mfalme anaonekana, mtoto wa mfalme inaonekana, mistari imesimama ndani, kila kitu kimesimama. Kwa hiyo niseme niwashukuru sana watu wote ambao wananisupport, lakini ambao wamenisupport na bado namba zinaendelea kusoma. Umeona bana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu mimi kuona kwamba nina deserve sasa kujiita mwana wa mfalme ili niendelee kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo Watanzania au mashabiki duniani kote wanaviona.
Hongera sana mzee wangu.
Nashukuru bro.
Nipe tano. Kama YouTube imekupa tano, mimi kwa nini sikupi tano mzee wangu?
Yeah. Nafikiri hata mashabiki zangu ni na hapa tano pia, kwa sababu wao ndio wamenisababisha nimekuwa hapa, umeona bana. Kwa sababu ukiangalia nimetoa kazi tofauti tofauti, nilitoa ngoma ambayo pia ilinipeleka sana na bado inanipeleka, inaitwa Pendo, ambayo nilikuwa jela nimefungwa na nini, niko na mtoto watu kafia ghetto na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni moja wapo ya inspiration ambayo pia ilinipeleka. Kwa hiyo nikaona sasa watu wanahitaji zaidi kuelimishwa, umeona bana, kuliko labda msanii kutoa ngoma unajigamba, umeona bana. Kwa hiyo nimeona kabisa mimi nipite upande wangu, mimi napiga inspiration, nitaongea na mtaa wangu, nitaongea na watu wangu kupitia hizi hizi nyimbo za inspiration ambazo ninaziachia.
Lakini pia bwana Rasco Sembo anakanusha kumdisi rapper Moni Central Zone kwenye mstari wa wimbo wake huu ambao amefanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, wimbo ambao unaitwa Mfalme. Sasa kuna sehemu kwenye wimbo huo bwana anamtaja Malume, ambapo mashabiki wanasema kwamba amemdisi sana Moni Central Zone humo ndani.
Kabla ya Istizu kitambo naitwa Malume, nilishauzaga mitumba kule Karume, watoto wananiita baba, mi ndo Balume, toka kitaa geto hadi kwa nyumba naitwa Mfalme.
Kwanza mimi Moni Central Zone ni my brother, ni my brother ambaye ananikubali, mimi namkubali sana sana na yeye anajua. Lakini pia Moni Central Zone ni brother ambaye pia tuna mipango ya kufanya kazi, umeona bana. Nimepitia comment za YouTube, nimekutana comment tofauti tofauti pia. Watu wanadai kwamba labda pale nimemuongelea Malume, labda mimi nilianza kujiita Malume muda, kwa sababu mstari unavyosema unasema kwamba toka East Zoo kitambo naitwa Malume, nilishauzaga mitumba kule Karume, watoto wananiita baba, mimi ndo Balume, toka kitaa ghetto hadi kwa nyumba naitwa Mfalme. Yani kwamba toka East Zoo, East Zoo ni Dodoma, umeona bana. Kwa hiyo toka East Zoo ipo, mimi nilikuwa niko kijijini, niko kwenye kijiji ambacho hakimjui pilau, yani kijiji ambacho yani mimi mwenyewe pilau kuiona shughuli, umeona bana. Kwa hiyo kipindi niko kule mimi naisikiliza East Zoo, ninaisikia kwa marehemu Ngwea nini anaitaja na nini, umeona bana. Kwa hiyo kipindi hicho mimi nilikuwa naitwa Malume, yani kwamba kuna watu kule mimi toka niko mdogo walikuwa washanitabiria makubwa. Unajua watu wengine Malume wanatafasiri kivyao wanavyojua, lakini mimi kule Malume walikuwa wanaita katika hali ya kishujaa kwamba wewe ni shujaa. Kuna watu wengine wanaita Malume kama mjomba, umeona bana. Kuna watu wengine wanaita Malume, kila mtu ana tafasiri yake. Sasa mimi nilivyokuwa nakipambana niko mdogo, watu wakawa wananiambia hoa, kuna jamaa mmoja akanibatiza jina la Malume. Kwa hiyo akawa anapita, oh, Malume vipi? Malume vipi? Lakini mimi sijawahi kuanza kulitumia kwenye muziki wangu, sijawahi kutumia sehemu yoyote, lakini kutokana na wimbo wangu wa Mwanamfalme nimejaribu kuzungumzia uhalisia wa maisha yangu kwamba toka East Zoo kitambo mimi naisikia nilikuwa nishaitwa Malume. Umeona bana. Kwa hiyo brother yangu Moni Central Zone Wala sijadisi hapo, sijafanya chochote, ila nimejaribu kuweka sawa kwamba mimi STZ kitambo naitwa Malume, nilishauzaga mitumba kule wapi? Karume. Umeona? Kwa hiyo mi nashukuru kwamba Moni Centrozone ni Malume na ni title kali. Mi pia waga namkubali hata nikicomment namcommentigi namuita Malume. Umeona bana? Kwa hiyo mimi sina tatizo naye, ni my brother. Ananiheshimu na muheshimu, namkubali, ananikubali, lakini pia tuna mipango ya kufanya kazi. So kwa nini nimdiss brother yangu? Na mimi pia sipendi kudiss wasanii wenzangu kwa sababu hao ndo mabrother ambao mimi wananisupport bro. Yeah.
Ni kama umejaribu kuweka sawa hivi.
Yeah, nimeweka sawa kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusu mstari. Umeona bana, huu mstari wa Malume bana umeniletea shida sana. Watu wanaweka doti. Umeona? Sometimes nikiingia hata nikiamka asubuhi nakuta mtu ameweka picha yangu hapa, ameweka ya Moni hapa, ameweka diss track pale, ameandika maneno fulani. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimeliweka sawa leo. Umeona bana, brother yangu Moni namheshimu, ni kaka yangu. Wimbo haujadisi mtu yoyote, ila umezungumzia hali halisi ya vijana, hali halisi ya maisha yangu ambayo nimepambana, nimepitia, umeona bana. Kwa hiyo nafikiri mtu akiusikiliza huo wimbo nafikiri ataelewa nini nakizungumza, na nafikiri ndo sababu pia ya wimbo huu kuweza kupata na kwenda viral zaidi, kupata numbers, umeona, na kwenda viral kwa sababu umezungumzia maisha yetu halisi, kwa sababu maisha ambayo tumetokea sisi kama watoto wa kimaskini sio mazuri. Yani tumetokea maisha fulani hivi ambayo tumekutana migogoro mingi. Kwa sababu mimi ujue kuna vitu sijazungumza kwenye Mwanamfalme, lakini mimi nishai kufanya kazi kwa bosi na nikaa mke wa bosi ana mazoea sana na mimi mpaka bosi akajua labda mimi natoka na mke wa bosi, kwa hiyo nikaamua kuacha kazi. Ni vitu ambavyo sijazungumza kwenye Mwanamfalme. Nawaza labda niwatolee part 2 ya Mwanamfalme ili niweze kuzungumza vitu vingi, lakini siwezi kuvimaliza. Ila kikubwa ni kwamba kama kijana wa Kitanzania ambaye naipenda sanaa, napenda muziki wangu, napenda kuelimisha vijana, kwa nitaendelea hivyo hivyo kuweza kuwasihi vijana wenzangu wasikate tamaa.